أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. وقال أيضا: وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. وقال أيضا: وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, popote pale mnapotazama ulimwenguni, kikao cha leo ni mwendelezo wa kikao ambacho kwamba kilichopita, kilichokuwa na unwani ya Ibn Taymiyata, man huwa Ibn Taymiyata, aljawabu min kibari ulamai ahli sunnati wal jamaa. Ni nani Ibn Taymiya? Jawabu latoka kutoka kwa ulamai wakubwa vigogo wa ahlu sunnati wal jamaa. Jawabu halitoki kwangu wala halitoki kwako, latoka kwa magwiji katika ulamai wetu wa ahli sunnati wal jamaa. Unajua, siku zote haki huwa ni ngumu sana, haki huwa ni nzito sana. Ndio maana ikawa watu wengi wanaichukia haki. Siku zote wafuasi wa haki huwa ni wachache sana, lakini batil huwa ina washabiki wengi sana, na hii ni kwa ushahidi wa Al-Qur'an Al-Karim pale Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema, laqad ji'nakum bilhaqqi, hakika tumewajilieni nyinyi kwa haki, walakinna aktharakum lilhaqqi karihun, lakini wingi wenu nyinyi munaichukia haki. Na katika aya nyingine akasema, bal jaahum bilhaqqi, bali amewajia kwa haki. Mtume huyo amekuja kuwalingania haki, amewajia kwa haki na ukweli. Wa aktharuhum lilhaqqi karihun, lakini kwa masikitiko wingi ya watu, asilimia kubwa ya watu huwa wanaichukia haki, huwa hawaipendi haki. Haki siku zote wafuasi wake huwa wanaonekana ni wachache sana. Ndio maana hata katika Al-Qur'an, katika As-Sunnah An-Nabawiyya, ukisoma katika Sahih al-Bukhari, siku ya Kiyama kuna baadhi ya manabii watakuja na mfuasi mmoja, wengine wawili, wengine watatu. Nabii ametumwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kafanya kazi mpaka umri wake ukahitimika, lakini hakupata isipokuwa mtu mmoja, wengine wawili, wengine watatu. Nabii. Sasa mimi na wewe ni nani? Na katika ayati za Qur'an utakuta Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema akimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, na ukiwatii watu wengi waliopo katika ardhi, yudhilluka an sabilillah, watakupoteza katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii watu wengi walioko katika hii ardhi watakupoteza katika njia ya Mwenyezi Mungu. In yattabi'una illa dhanna, watu wengi huwa hawafuati uhalisia wa mambo yalivyo, watu wengi wanafuata dhana tu. Wa inhum illa yakhrusun, na hawana lolote, ni warongo tu. Kwa hivyo ukisoma katika Al-Qur'an Karim utakuta kathara, ule wingi mara nyingi ni madhmum. Utakuta umekuja katika mauridu dhammi, yani sehemu za matukano. Hakuna sehemu utakuta katika Al-Qur'an Al-Karim kathara inasifiwa.
Tayib, huu ni utangulizi wa maudhui ama mwendelezo wa maudhui yetu ambayo kwamba tulikuwa tukimzungumzia Ibn Taymiyyah. Unajua Ibn Taymiyyah ni shakhsia ambayo kwamba ni hatari sana katika mustawa wa imani na katika mustawa wa Uislamu. Ni kiumbe ambacho kwamba yatakikana iweko mashruu kamil, lazima kuwe na program maalum ambayo kwamba labda iwekewe muda wa mwaka mmoja, miaka miwili au miaka mitatu mfululizo kueleza huyu Ibn Taymiyyah nani, maovu ya Ibn Taymiyyah ni yapi katika mustawa wa aqida, katika mustawa wa fiqhi, katika mustawa wa siasa, katika mustawa wa jamii, katika mustawayati zote. Nakumbuka kuna maneno ya mmoja katika ulamai wa zama hizi ambao kwamba ni katika bahithina wakubwa, ambaye kwamba ni Samahatu Sheikh Hassan bin Farhan al-Maliki. Sheikh Hassan bin Farhan al-Maliki huyu ni mmoja katika ulamai wakubwa wa zama hizi, ambaye kwamba mwanzo wake alikuwa ni Mwahabi. Mwanzo wake alikuwa ni Mwahabi, lakini baada ya kusoma, baada ya kufanya research, akagundua kwamba njia ya Uwahabi ni njia mbovu. Baada ya muda, si kwamba amefanya research labda yuko katika marhala ya thanawi, la, baada ya marhala ya jamia, ashamaliza jamia, baada ya hapo akaanza kufanya bahthi, kufanya bahthi mpaka akafikia kuacha Uwahabi, na akaeleza maovu mingi katika maovu ya mawahabi, mwishowe wakamfunga. Asema Samahatul Allama Al-Sheikh Hassan bin Farhan Al-Maliki, Ibn Taymiyyah shaytanun kabirun, Ibn Taymiyyah ni shaitani mkubwa sana. La yaarifuhu, hamfahamu huyu Ibn Taymiyyah, illa man qaraa jamia kutubihi, isipokuwa mtu ambaye kwamba aliyesoma vitabu vyake vyote, ma wa'yin tarikhiyin, lakini si kusoma tu, pamoja na uelewa wa ndani kabisa wa historia wa hadithi, ma wa'yin tarikhiyin wa hadithiyin kabir, pamoja na uelewa mkubwa wa historia na hadithi. Yani haitoshi tu kusoma vitabu vya Ibn Taymiyyah kama tunavyoona watoto ambao kwamba wanapiga kelele mitandaoni kumtetea Ibn Taymiyyah. Haitoshi, lazima uwe na uelewa mkubwa katika tarikhi, lazima uwe na uelewa mkubwa katika ilmu alhadith, kwa sababu ukisoma vitabu vya Ibn Taymiyyah katika mambo ambayo kwamba ameyaharibu sana ni masala ya tarikhi na masala ya hadithi. Kisha akasema fahuna sataktashifu shaytanan rajiman. Fahuna, basi hapa, yani baada ya kusoma vitabu vya Ibn Taymiyyah na ukawa na uelewa wa tarikhi, ukawa na uelewa wa hadithi, sataktashifu shaytanan rajiman, utamgundua shaytan aliowekwa mbali na rehma. Yani baada ya kusoma vitabu vyake ukiwa na uelewa wa hadithi na tarikhi, utagundua kwamba Ibn Taymiyyah ni shaytanun rajimun mutadathiran bilibasi rasulin karimin, utagundua kwamba ni shaitan rajim ambaye kwamba mutadathiran, aliyojifunika bilibasi rasulin karimin, mavazi ya mtume ambaye kwamba mtukufu. Yani ukisoma vitabu vya Ibn Taymiyyah kama design hii tunavyovisoma kwa uchambuzi na kwa maarifa ya ndani, utagundua kwamba huyu ni shaitanun rajimun mutadathiran bilibasi rasulin karimin wa shahida shahidun min ahliha. Haya sijasema mimi wala sijavumbua mimi, ayasema ni Sheikh Hassan bin Farhan al-Maliki. Asema wa amma idha kunta bila wa'yin tarikhiyin, ama ikiwa wasoma vitabu vya Ibn Taymiyyah lakini huna uelewa wa kihistoria wala hadithiyin, wala huna uelewa wa kihadithi, fallahu yu'awwidhuna anka, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe badali ya watu wengine asiyekuwa wewe, manake wewe ni mtu ambaye kwamba hutufai. Lianna Ibn Taymiyyah sayaltahimuka, kwa sababu Ibn Taymiyyah ukimsoma na ukiwa huna uelewa wa tarikhi na huna uelewa wa hadithi atakumeza. Faqad iltahamani sanawat, Samahati Sheikh anasema kwani hakika Ibn Taymiyyah alinimeza kwa muda wa miaka mingi. Sasa angalia hizi ibara ambazo kwamba alizitumia Sheikh Hassan bin Farhan al-Maliki, ndio utaona kwamba sisi tunapoeleza haya mambo tueleza kwa wa'yin tarikhiyin wa hadithiyin, lakini lilasafi shadid mapunda ambao kwamba wako nyuma ya fikra za Ibn Taymiyyah ni viumbe ambao kwamba hawana wa'i wa tarikhi wala hadithi. Ndio maanake tulipogundua haya tukaona kwamba hizi ni khutwa, hizi ni mbinu ambazo kwamba zimewekwa kwa ajili ya kuzuia mashrui yetu hii ya kueleza ushaitani wa Ibn Taymiyyah. Tukaona tuatie kwa debe la taka na msafara uendelee kusonga, kwa sababu lilasafi shadid, kwa masikitiko makali, sisi tulikuwa tutaraji tutapata watu katika wafuasi wa Ibn Taymiyyah ambao kwamba wenye akili sawasawa, wenye maarifa ya kihistoria na kihadithi, ambao kwamba wanaojitambua, ambao kwamba tutahawiriana nao, tutajadiliana nao kumjadili Ibn Taymiyyah ili tufike katika natija. Lakini lilasafi shadid, wote waliozuka katika wafuasi wa Ibn Taymiyyah ni min qibali haulai alladhina ashara ilayhim samahatu Sheikh Hassan bin Farhan al-Maliki. Ni watu ambao kwamba hawana uelewa, hawana ufahamu, ni watu ambao kwamba wana ghira na Ibn Taymiyyah, wana wivu na Ibn Taymiyyah, na wana jazba, wana pupa, wataka kumtetea shekhe wao, lakini hawajui mbinu za kumtetea. Badala yake wakawa ni msaada kwetu wa kuzidi kueleza itikadi za Ibn Taymiyyah. Sababu sisi baada ya kueleza Ibn Taymiyyah itikadi zake, wao walikuja wataka kumtetea, kumbe ndo wazidi kufanya nini? Kumfedhehesha. Kumbe ndo wazidi kutangaza itikadi mbovu za nani? Za Ibn Taymiyyah. Wa hakadha ndio madhara ya kuwa na mfuasi ama rafiki ambao kwamba ni mjinga. Mara nyingine aweza kuwa afanya kitu afikiri kwamba akunufaisha, kumbe ndio yuwazidi kukuangamiza. Haya ni maneno ya Sheikh Hassan bin Farhan al-Maliki. Sasa sisi twaenda katika khutba hizi ambazo kwamba ameziishiria Sheikh Hassan bin Farhan al-Maliki. Amama na kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu kipo, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo kwamba ni sahihi ipo, ambayo kwamba hatuwezi kuchukua sunna, lazima tuipimanishe na Al-Qur'an. Sisi hatuendi kwa maneno ya fulani na allan. Hapa inahudhurikia maneno ya mmoja katika ulama ambaye kwamba ni al-Imam al-Allama Nuruddin As-Salimi rahmatullahi alayhi, katika kitabu chake Jawharun Nidham alisema: wa rubbama ukhalifu al-mashhura wa adhkuran ma lam yakun madhkura liannani aqfu ad-dalila fa'lama lam a'tamid ala maqali al-ulama falulama istakhraju ma istakhraju min ad-dalili wa alayhi awwalu fahum rijalun wasiwahum rajulun والحق ممن جاء حتما يقبل فمورد الكل هو الدليل يقصده من لهم التحصيل فنحن حيث أمر القرآن لا حيث ما قال لنا فلان. كلام يستحق أن يكتب بمداد الذهب. Haya ni maneno ambayo kwamba yastahiki kuandikwa na wino wa dhahabu. Asema warubama ukhalifu almashhura, mara nyingine naweza kukhalifu jambo ambalo kwamba lafahamika. Wa adhkuran ma lam yakun madhkura, na nikawa nataja na kueleza mambo ambayo kwamba hayakuwa ni yenye kutajwa, nikawa nawabainisha watu ambao kwamba hakuwa wamebainishwa kabla. Wa rubbama ukhalifu almashhura wa adhkuran ma lam yakun madhkura. Kwa sababu gani nafanya haya? Kwa sababu gani napita mapito haya? Asema liannani aqfu dalila fa'lama, kwa sababu mimi nafuata dalili, lijue hilo. Lam atamid ala maqali ulama, sitegemei maneno ya wanazuoni kwamba ndio nguzo yangu. Hapana, nguzo yangu mimi ni dalili Qur'an. Liannani aqfu dalila fa'lama, yani yaja mathalan riwaya au maneno ambayo kwamba ni batil, mimi haya na yaaridh na yapinga kupitia Qur'an. Waleta riwaya ambayo kwamba yamfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake, mimi nakuletea aya laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir fala tadribu lillahi al-amthal, kisha wao waniambia kwamba leta dalili ya kutegemea huu msimamo wako. Sasa utaka dalili gani? Famadha ba'da al-haqq illa ad-dalal, kuna nini baada ya haki ambayo kwamba ni Qur'ani isipokuwa ni Ni upotevu. Wa man asdaqu min Allahi haditha, nani mwenye maneno ya kweli zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini hiyo ndio manhaji ya Banu Umayya. Idhan al-Sheikh Al-Allama Nuruddin As-Salimi asema liannani aqfu dalila fa'lama, kwa sababu mimi nafuata dalili, lifahamu hilo. Lam atamid ala maqali ulama, sijategemea maneno ya wanazuoni peke yake. Falulama ustakhraju mastakhraju min ad-dalili, kwa sababu wanazuoni wamefanya istikhraj, wameng'amua walioyang'amua kutokana na dalili, wa alayhi awalu, na juu yake wametegemea. Fahum rijalun, lakini mwisho wa siku wao ni wanaume. Wasiwahum rajulun, lakini pia asiyekuwa wao ni mwanaume pia. Walhaqu mimman zaa qat'an yuqbalu, na haki kwa yoyote ile ambayo kwamba imekuja kutoka kwake inakubaliwa. Walhaqu mimman zaa qat'an yuqbalu, haki yoyote ambayo kwamba atakaileta lazima ikubaliwe. Haki huwa haiangalii aloisema nani, aloisema ni mdogo ama ni mkubwa, ni Mwarabu au ni Mfursi, mweupe ama mweusi, madhehebu haya la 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 la, haki haiangalii madhehebu. Walhaqu mimman jaa hatman yuqbalu, haki popote itakapokujia kama kweli wewe ni muumini lazima ikubali. Asema famauridul kulli huwa dalilu, matekeo ya wote, maingilio ya wote hawa na wale ni dalili. Yaksiduhu man lahum tahsilu, dalili hiyo wanaikusudia watu ambao kwamba tayari wana maarifa, si kila mjinga tu, kila mmoja, kullu man habba wa dabba, kwamba aweza kuingia katika vitabu na akaweza kuelewa yaliyomo ndani yake. Asema al-Allama, fanahnu haythu amara al-Qur'anu, sisi twafuata yale ambayo kwamba Qur'ani imeamrisha. La haythu ma qala lana fulanu, sio fulani alivyosema, hapana. Fanahnu haithu amara alquranu, sisi twafuata yale ambayo kwamba Qur'ani imetuamrisha. La haithu ma qala lana fulanu, sio vile fulani alivyotuambia. Fulani anasema hivi, lakini mbona ikataa hadithi hii? Fulani mbona ameikubali? Mbona hadithi hii wasema kwamba yamtukana Mwenyezi Mungu, mbona fulani ansahihisha? Fanahnu haithu amara alquranu, sisi twafuata maamrisho ya Qur'ani. La haithu ma qala lana fulanu, sio fulani alivyosema, hapana. Sisi twarejee awalan ila alqurani alkarim. Hata imma walisema kwamba maneno yetu yanapowajilieni yapimeni na nini? Na alqurani alkarim. Mkiona yanaendana na alqurani alkarim yachukueni, mkiyaona hayaendani na alqurani alkarim tupeni kwenye ukuta, yapigeni ukutani, tupeni kwenye daba nataka. Idhan fanahnu haithu amara alquranu la haithu ma qala lana fulanu. Ndio maanake Banu Umayya walipogundua kwamba watu wakirakizi katika Alquran Alkarim wao hawatopata mapitio ya kupita ili wawapoteze, walichokifanya nini? Sarafu nnasa ila riwayat, wakawatoa watu kutoka katika Qurani kuwaleta katika riwaya. Utasikia watu, sisi ni nini? Sisi ni watu wa sunna bwana, sisi tutatea sunna. Sunna sunna, sawa, vizuri sunna, lakini bidayatan, mwanzo lazima uitetee Qur'ani kwanza kabla ya sunna, kwa sababu sunna yafuata Qur'ani. Sisi hatuikatai sunna, lakini hii sunna lazima ifanyiwe kiasi na Al-Qur'an al-Karim. Lakini lilasafi shadid, Banu Umayya wakawatoa watu kutoka katika Al-Qur'an al-Karim wakawapeleka katika khurafat. Wa hakadha watu waliowafuata, kuangalia wafuasi wa Ahmad bin Hanbal kuja mpaka kwa Ibn Taymiyyah, kuja mpaka kwa Muhammad bin Abdul Wahhab, utaona tarkizi yao ni kwa nini? Kwa kitu wanachokiita sunna. Sunna yenyewe si sunna ya Muhammad bin Abdullah, ni sunna ya khurafat na khuzabalat. Kwa sababu wao ukisoma hivi vitabu wanavyoita kutubu sunna, si kuna kitabu sunna cha Al-Khallal, si kuna kitabu sunna cha Barbahari, si kuna kitabu sunna cha Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, si kuna kitabu sunna cha fulani na Allan. Haya matabu utakuta si vitabu vya sunna, ni makhazinul wahiyati wal mawdu'at, ni masto, ni maghala ya mahadithi maovu na mabatil, kama yale ambayo kwamba tuliyojadili, ndio utakuta yamejaa katika haya matabu ambayo kwamba hicho ni kutubu sunna. Kwa nini mmewatoa watu kwenye Qur'ani mwalete huku? Kwa nini msarakizi awala katika Al-Qur'an Karim? Hata mmoja katika majambazi wa Kiwahabi mpotevu mkubwa Al-Barbahari anasema katika kitabu chake ambacho kwamba alichokiita Sharhu Sunna, anasema kwamba Al-Qur'anu ahwaju ila sunnati, asema Qur'ani yahitajia zaidi sunna kuliko sunna inavyohitajia Al-Qur'an Al-Karim. Sasa kuna ukafiri zaidi ya huu?
Hii ni mbinu au huu ni mtego wa kuwatega watu ili akili zao zikubali zile khurafati, kwa sababu wajua akili zao za watu zikipata nuru ya Qur'an hawezi kuyakubali yale. Ndio maana yake wakaweka yale maneno yao ili kuwatoa watu katika Al-Qur'an Al-Karim kuwapeleka huku. Kwa hivyo sisi tutarakiz katika Al-Qur'an Al-Karim, sisi tauhidi yetu tutaichukua awalan kutoka katika Al-Qur'an Al-Karim, kwa sababu ndio kitu cha mwanzo ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alichotuachia kabla ya vitu vingine. Baada ya utangulizi hunu, naomba nisome maneno kiasi ya Al-Allama Al-Imam Shihabuddin Ahmad ibn Hajari Al-Haytami Al-Shafi'i rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Al-Fatawa Al-Hadithiyya, ambao kwamba ni mwendelezo wa maneno ambayo kwamba tuliyasoma baadhi yake katika kikao kilichopita, akimzungumzia Ibn Taymiyyah. Haya kwa nini tumefika huku? Kwa sababu watu mara nyingi akili zao, yani ukiwaletea Qur'ani yasema hivi, maneno haya ukiyapimanisha na Qur'ani yapingana, huwa mara nyingi wingi hawaelewi. Wingi wana ushaitani wa ushabiki. Nani ansema kabla yako? Sasa tutaka tuseme waliosema kabla yetu katika fuhulul ulama. Kisha je, hawa pia mtawashambulia kama mnavyotushambulia sisi, ama hawa mtakubali maneno yao? Asema Samahatul Allama katika ukurasa wa 166 katika Al-Fatawa Al-Hadithia, alipokuwa akizungumza watu ambao kwamba Ibn Taymiyyah aliwakosoa katika aima wakubwa aliwakosea nidhamu, akasema wa min jumlati man tatabbahu, na katika jumla ambao kwamba Ibn Taymiyyah aliwaandama kuwakosoa, alwaliyu ni wali alqutubu alarifu billahi Abul Hasani Ash-Shadhuli nafa'ana Allahu biulumihi wa ma'arifi. Ni huyu al-Imam Abul Hasan Ash-Shadhili, Mwenyezi Mungu atunufaishe na elimu zake na maarifa yake. Fi hizbihi al-kabir, katika kitabu chake Al-Hizb al-Kabir, ana dua ambayo kwamba inaitwa Al-Hizb al-Kabir ya al-Imam Abul Hasan Ash-Shadhili. Wa Hizb al-Bahr, na akamkosoa pia katika kitabu chake Hizb al-Bahr. Hii ni dua pia husomwa Hizb al-Bahr ya al-Imam Abul Hasan Ash-Shadhili. Wa qit'atin min kalami, na katika sehemu fulani ya maneno yake pia alimwandama kwa kumkosoa na kumkosea nidhamu. Kama tatabba Ibn Arabi wa Ibn al-Farid wa Ibn Sab'in, kama vile alivyo mwambata Ibn al-Arabi, Ibn al-Farid, Ibn Sab'in. Wa tatabba aidan al-Hallaj al-Husayn ibn Mansur, akamwambata pia kukumkosoa huyo al-Hallaj, mmoja katika wakubwa wa ulama wa tasawuf. Wala zala yatba'u al-akabira hatta tamala alayhi ahlu asrihi, wala hakuacha kuwa Ibn Taymiyyah anawaambata ulamai wakubwa kwa kuwakosea na kwa kuwakosoa na kuwakosea nidhamu, mpaka watu ulamai wa zama zake wakamzunguka. Hatta tamala alayhi ahlu asri, watu wa zama zake wakajaa kwake wakamzunguka. Kwa nini unawakosoa ulamai kwa utovu wa nidhamu wa kadha? Hili pia tufahamu kwamba huyu inaonyesha ilikuwa ni mtu hana adabu hata na ulama. Walipomjalia ulamai wa zama zake walimfanya nini Ibn Taymiyyah? Asema fafasaquhu, wakamtia katika ufasik, wakasema huyu jamaa ni fasik. Wabadauhu, wakasema huyu ni mtu wa bid'a. Bal kaffarahu kathirun minhum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Bal kaffarahu kathirun minhum, bali wingi katika ulamai wa zama zake walimkufurisha. Fafasaquhu, kama sisi vile tuseme Ibn Taymiyyah ni fasik. Wabadauhu, wakamtia ni mtu wa bid'a kama sisi tunavyosema. Bal kafarahu kathirun minhum, bali walimkufurisha wingi katika ulama, sio awam, sio awam jamaa, ni ulama hawa alladhina kafaru. Waqad kataba ilayhi ba'du ajillai ahli asrihi, na hakika waliandika kumwandikia barua Ibn Taymiyyah baadhi ya wakubwa katika watu wa zama zake, ilman, wakubwa kumliko kielimu, wa maarifatan, na wakubwa kumliko kimaarifa. Sanata 705, mwaka wa 705 aliandika huyu mwanazuoni min fulani, yatoka hii barua kutoka kwa fulani, Ila sheikh al-kabir, kwenda kwa shekhi mkubwa, al-alimi, mwanazuoni, imami ahli asri, ambaye kama ni kiongozi wa zama zake, bizamihi, kwa madai yake. Yaani huyu aliandika barua akasema hii barua kutoka kwa fulani kwenda kwa mwanachuoni mkubwa, imamu watu wa zama zake, kama anavyodai mwenyewe. Yaonyesha huyu ni mtu, Ibn Taymiyyah alikuwa na tarafu, alikuwa ni mtu wa kujikweza, kwamba akiitakidi kwamba nafsi yake ndio mwanazuoni na imamu wa zama zake. Kwambia haya kwa madai yake. Ama bado ama iliyotangulia, baada iliyotangulia, fa inna ahbabnaka fillahi zamana, hakika yetu sisi tulikupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu. Wa a'radhna amma yuqalu fika, na tukaachana na yale mambo maneno ambayo kwamba watu wanasema kuhusu wewe. I'radha alfadli, kuachana kwetu na hayo maneno waliokuwa wakisema kuhusu wewe ni kwa ajili ya fadhila zetu tu. Ihsana, tumefanya hivyo kwa sababu ya kukufanyia ihsan. Ila an dhahara lana, mpaka kulipodhihiri kwetu sisi. Ila an dhahara lana khilafu mujibati almahabba, mpaka ilipodhihiri kwetu sisi khilafu mujibati almahabba, kinyume cha mambo ambayo kwamba yenye kupasisha mahabba. Ila an dhahara lana khilafu mujibati almahabba, mpaka kilipodhihiri kwetu sisi kinyume cha mambo ambayo kwamba yenye kupasisha mahaba. Bihukmi ma yaktadhihi alaqlu, kwa hukmu yale mambo ambayo kwamba yanapelekewa na akili, walhisu, na hisia. Yaani tulikuwa tulikupenda kwa muda mrefu, lakini mpaka tulipoona kwako wewe mambo ambayo kwamba ni kinyume na mambo ambayo kwamba yenye kupasisha tukupende, kwa sababu sisi tumeamuriwa tuwapende watu wa kheri, watu wa ilmu, watu wa maarifa. Ndio maanake tulikupenda, tulikuwa tukidhania hivyo, lakini kumbe baada yake tukabainikiwa kwamba wewe ni mtu ambaye kwamba uko kinyume na vile tulivyokuwa tukikutarajia, ukawa kinyume na mambo ambayo kwamba yenye kupasisha kukupenda wewe kulingana na akili na hisia ilivyo. Yaani umekhalifu mambo ambayo kwamba akili na hisia pia ya fahamu. Asema wa hal yashukku fil laili aqilun, je, kuna mtu yoyote aweza kuwa na shaka ya kuingia usiku? Je, wa hali yashuku, je aweza kutilia shaka fil laili, katika kuingia usiku, aqilun, mtu mwenye akili, idha gharabat shamsu, pindi jua likizama. Wa hal yashukku fil laili aqilun idha gharabat shamsu, asema hivi kuna mtu aweza kuwa na mashaka, mtu mwenye akili aweza kuwa na mashaka ya kuingia usiku baada ya jua kuzama. Yaani jua lishazama alafu usiku bado hujafanya nini? Hujaingia. Labda uwe ni kama yule ambaye kwamba waliokuwa mhudhuria darsa ya moja katika ulamai akizungumzia wakati wa iftar kwamba ni jua likizama basi huo ushaingia wakati wa iftar. Mmoja katika watu waliokuwa wamehudhuria katika darsa akasema, sasa je, jua likienda mpaka saa 8 za usiku halijazama itakuwaje hapo, tutafungua au hatutofungua? Kama ukiwa ni katika watu hao basi wewe rufia anka alqalam. Kwa hivyo asema wa hal yashukku fi llaili aqilun idha gharabat ash-shamsu, je, aweza kuwa na shaka mtu yeyote mwenye akili jua likizama kwamba usiku umeingia? Bila shaka hakuna mtu mwenye atakuwa na mashaka ya kuingia usiku. Tutakoma katika kipengele hiki biidhnillahi taala, tutamalizia maneno ya al-Allama kwa sababu ni marefu katika kikao kinachofuatia. Wallahu yaqulu al-haqa wa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.